Kwa maandalizi ya kushiriki michezo ya kandanda ya aina yake iliyowaleta pamoja washiriki 16, msururu wa kabumbu wa wachezaji 7 kila upande uling'oa nanga Jumamosi kama njia ya kukuza talanta katika kaunti ya Nairobi.
This is a initiative by youthful people in Nairobi that seeks to grow seven-a-side football in Nairobi and engage the youth further into sports.
Mbwembwe na madoido huku wachezaji wakishikwa na madadi, mchezo huu unapania kuendeleza soka katika mashinani.
These events, they usually give us exposure. They give us exposure to our students, our players, and it's a good exposure for them. They come and meet other teams, be it from national leagues, from local leagues, and even at the village level leagues. We are able to have a mixture of different teams and tactics, how they play. We usually come and we usually like to come and interact with them and even learn from them the new tactics that they have. Since the sevens model is a very unique kind of arrangement for the football, so it gives a lot of exposure.
Kwenye misururu ijayo, wachezaji watapata nafasi ya kushiriki michezo hii kwa muundo tofauti wa kiufundi na mbinu.
Sevens aside has been there in Nairobi, but it's not as big as the other football, 11-a-side football. We have the dream of growing it to its full potential because we believe it has a potential to grow. So what I believe is by doing what I say again, having it all over Nairobi, we can engage the youth. They will take part. I believe growing up in Africa, the youth all believe they'd one day want to be Cristiano Ronaldo or Messi, one of these big footballers around the world.
Kutokana na hulka ya mchezo huu, kushinda mechi hizi ilikuwa na changamoto zake.
It is a challenge and a lot of competition, a lot of teams from different backgrounds playing various levels. And you see, when you come and meet them, you are able to be exposed to those tactical levels. We are having a we are, the competition is so high, and also one thing is that these matches are so quick and they're so fast, so you really need to put it all.
Lakini je, washiriki wanatarajia nini siku za usoni?
Kama mi player, kuna mahali tunacheza Qatar. Sasa naona nikienda tu huko in the next like one year. Kuna trials zinafanyika na kwa maombi ya Mungu naomba nitafaulu. Sasa naomba nichezea professional football after one year. Exactly.
Nafasi kama hizi zitainua na kujenga vipaji nchini na vilevile kusuluhisha baadhi ya shida ambazo vijana wanapitia kama ukosefu wa ajira. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Nairobi, naitwa Clifford Ndubi.